السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عباد الله، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, ikiwa leo tuko ndani ya siku ya Jumatatu ambapo huwa tunakumbushana juu ya sala zima la at-tauba wal istighfar, na ikiwa jambo hili la kutubia na kuleta istighfar ni jambo ambalo manabii wamelihimiza sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza ndani ya Qur'an juu ya swala zima la tauba na istighfar. Leo tuzungumzie awaiqu tauba, yale mambo ambayo yanamzuia mtu kuleta tauba. Kwa nini wengi wameshindwa kuchukua maamuzi maalum ya kukomeka juu ya yale madhambi waliokuwa nayo? Hunaka awaiq, kuna vitu vinavyomzuia mtu, kuna mambo ambayo yakipatikaniwa yanamfanya mtu kutotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwazungumzie mambo hayo ili sisi Waislamu tuweze kujiepusha na vitu hivyo, ili tuwe wepesi wa kutaka tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awaiqu tauba, mambo ambayo yanamzuia Muislamu kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati ufahao, mpaka ikafikia wakati wa kuondoka duniani, ikawa bado mimi au wewe hatujataka msamaha juu ya madhambi tuliyokuwa nayo. Jambo la kwanza, anasema mwanachuoni huyu mwandishi wa kitabu Tarkizu Da'watu Islamiyya ala Tauba wal Istighfar, anasema huyu bwana Ahmad bin Muhammad Ad-Dasam Al-Adnani, anasema jambo la kwanza al-yasu min rauhillah. Jambo la kwanza linamzuia mtu kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu baada ya milima mikubwa mikubwa madhambi mtu aliyokuwa nayo, na akajiona mimi nimefanya haya yote. Mtu akitazama labda ameshaua katika maisha yake, akitazama labda amefanya mambo ambayo hayazungumziki katika maasi, anakuwa ni mwenye kukata tamaa. Alyasu min rauhillah, kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akitazama yale madhambi aliyokuwa nayo anakata tamaa kutokamana na rehma za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal qanutu min rahmati, al qanut ni zaidi ya al-yas. Neno al-yas kukata tamaa, al-qanutu maana yake ni kukata tamaa, lakini al-yas ina afadhali. Kukata tamaa kwa kutumia neno al-yas kidogo kuna afadhali, lakini inapokuja neno al-qanut bimaana huyu mtu amekata tamaa kabisa kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, yule anayekata Hata nukta moja ya matumaini. Mtu amekata tamaa kabisa flat, hana hata pasenti moja ama 0.5 ya matumaini. Allah ametumia neno alqanut kwenye aya hii kwa sababu anasema Allah yule anayekata tamaa kabisa kabisa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayefanya jambo hilo isipokuwa mtu aliyepotea. Mtu aliyepotea hana mwelekeo, hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala wala hamtambui mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka katika mipaka ya kwamba yeye hana tena tamaa na Mola wake. Huyu mtu amepotea kabisa. Kwa hivyo aliyasu min rauhillah wal qanutu min rahmati, kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Hii ni moja ya sababu ya mtu kutoleta tauba kwa madhambi aliyokuwa nayo, akiona akihisi kwamba madhambi yake haya hayana tena msamaha mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunatazama katika Qur'ani mzima lile dhambi ambalo mtu akiondoka nalo duniani bila tauba halina msamaha ni ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mtu afe nayo, aondoke duniani hajataka msamaha, aondoke duniani hajaleta tauba ya shirk, huyu hana msamaha. Lakini madhambi mengine yote yote, mahma adhumat, kwa namna atakavyokuwa makubwa kiasi gani, mtu akiondoka nayo madhambi hayo bila ya tauba, bila kumtaka Allah msamaha, huenda Mwenyezi Mungu akamsamehe kabla ya iqab, ama Allah akamwadhibu kadri ya uovu wake, kisha ingia wapi? Janna. Kwa hiyo aliyasu min rauhillah wal qanutu min rahmati ni moja na ni ya kwanza kabisa katika zile sababu zinazokata, zinazozuia mtu kuomba msamaha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema tena ndani ya Qur'an, innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, hakika hakuna yeyote anayekata tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kaumu ya watu makafiri. Kafiri ndiye ambaye anakata tamaa na habari za Allah kabisa, lakini aliyetamka kalima la ilaha illa Allah, Muislamu hafai kuikata tamaa kamwe kwa namna atakavyokuwa, hafai, kwa sababu akishakata tamaa, hii ni sifa ya makafiri ama ni sifa ya watu waliopotea. Waislamu hawakati tamaa. Kwa hivyo kwa yale majaraim, madhambi watu waliokuwa nayo, bado wanatakiwa mkabili Allah subhanahu wa ta'ala. Bado Mwenyezi Mungu yuko pale na anasubiri tauba yako na yangu. Hata kama umefanya lipi, Allah bado anakusikiza bado. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kwamba aliyasu min rauhillah sababun min asbabi alqanut min rahmatillah, kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kutotaka tauba. Kashakata tamaa, ndio pale labda mtu anaghariki maji, mtu anaghariki maji, unakufa maji, umekata tamaa, hata ujisaidii tena, mtu anajiachilia hapa bana, kichombo kimezama na masafa tulio kwenda nchi kavu ni wiki nzima labda, mtu anakata tamaa, anajiachilia, anazama kama nini, kama nanga, si ndio? Lakini Muislamu hatakiwi kufanya hivyo, hata kama kutoka pale ulipo mpaka ufuoni ni mwezi mzima kuogelea, wewe ogelea mpaka mikono iishe kabisa, useme bana hapa hata kiogelea kuchokesha bure, afadhali nikufe hapo hapo. Hiyo inatuashiria kwamba Muislamu hafai kukata tamaa hata kama ana mizigo madhambi kiasi gani. Taka msamaha kwa Allah na Allah atakusamehe. Kwa sababu gani? Innal hasanati yudhhibna sayiat. Allah anasema yale mambo mema utakayoyafanya na tauba utakazozileta zinaondoa yale maovu yote, zinaondoa. Falladhi yaqta'u rajaa wal amal, ama yule ambaye kwamba anakata matumaini na anaishiwa na pupa na tamaa ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, Fima yakhafuhu wa yarjuhu, juu ya yale mambo anayoyaogopa na kuyatarajia. Isaata dhanni billah, hiyo ni dhana mbaya kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Umemdhania Allah dhana iliyokuwa mbaya, umemdhania Allah kwamba Allah sasa hawezi kusamehe tena, na ambapo Allah yuko mbali kabisa na hayo. Mwenyezi Mungu anasamea kila kitu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote zote. Kwa hiyo wajibu kwa Muislamu asikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajal bisaati rahmatihi, na hii kukata tamaa ni mtu kwamba amekuwa mjinga juu ya rehema, juu ya ukunjufu wa rehema za Allah. Yaani unaona kwamba Allah sasa rehema zake ni chache, hawezi tena kukurehemu wewe. La, rahma ya Allah imeenea kwa kila kitu. Rehema ya Allah iko juu ya kila kitu, kila kitu. Walqanutu wa ashaddu al-ya's wa huwa al-a'iqun yahulu baina al-'abdi wa baina istighfari li rabbih. Na hii kukata tamaa ama alqanut ni kubwa zaidi ya kukata tamaa, nayo ni sababu ya mtu kuwekewa pazia, mtu kujiwekea pazia baina yake na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakata tamaa, huo umeweka pazia baina yako na msamaha, kwamba mimi nataka msamaha, hapa samehewi tena, nimefanya hii, nimefanya hii, sioni kwamba hapa kuna msamaha tena. Kwa hivyo ukishaweka mawazo haya na fikra hii, inakusababishia ndugu yangu Muislamu usitake msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi waumini na sisi Waislamu tunatakiwa tusikate tamaa kabisa katika maisha yetu juu ya rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo linamfanya Muislamu asitake tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na limzuie yeye kutaka msamaha, al-israru ala dhunub, kuendelea na machafu, kuendelea na madhambi. Yale madhambi badala mtu akomeka nayo akawa ni mwenye kuendelea nayo, kisha akikaa anajiuliza, mimi bado sijaacha ulevi, bado sijaacha kuzini, bado sijaacha riba, je, itakuwaje? Kwa hiyo la kwanza Muislamu anatakiwa akomeke juu ya madhambi. Al-israru ala dhunub sababun, ni sababu ya Muislamu huyu kutotaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye bado anaendelea machafu. Kwa hiyo machafu haya yanamsukuma yeye kutotaka tauba. Sasa tutaka msamaha sasa hivi, na akitoka hapo baada ya dhuhuri anakwenda kwenye kimada, atake msamaha sasa hivi, na akitoka hapo chumo lake la riba, atake msamaha sasa hivi, na kuna hili na lile bado lipo kwenye maisha yake. Kwa hivyo kwanza tukomeke juu ya madhambi. Tukishakomeka tunapata pawa kwa msamaha. Mwenyezi Mungu anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, na wale ambao kwamba pindi wanapofanya machafu. Machafu hapa yanakusudiwa zinaa na mengineyo, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao. Na neno dhalamu au dhulma ahyanan yutlaqu ala shirk, wakati mwingine dhulma inaegemezwa na ushirikina. Kwa Mwenyezi Mungu akasema walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao kwamba pindi wanapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa ushirikina, dhakarullah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, amezini mtu mara moja, mara mbili, mara tatu, kisha anazindukana, anamkumbuka nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama labda mtu amemshirikisha Allah, ametoka kwenye Uislamu kwa sababu ya ushirikina huo, kisha anarudi nyuma, anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fastaghfaru lidhunubihim, kisha anataka msamaha wa dhambi zao. Allah anasema kisha anataka msamaha wa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, Mwenyezi Mungu anasema na ni nani anayesamehe dhambi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni yupi mwingineo ambaye ana uwezo wa kusamehe mtu dhambi?
Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na wala mtu asiendelee kwa yale madhambi aliyokuwa nayo akiyafanya kabla ya tauba yake hali ya kuwa anajua. Kwa hivyo maadamu umezindukana ukaamua urudi msikitini sasa wakati wa Ramadhani, ukataka msamaha mbalimbali juu ya madhambi uliyokuwa nayo, komeka kwa hayo madhambi, usiendelee nayo madhambi hayo hali ya kuwa unafahamu na mwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo al-israr ala dhunub, kuendelea kwa madhambi ni sababu ya mtu kuzuilika kutaka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia hii ya kuendelea na dhambi tukomeke nayo. Tukikomeka na tabia hiyo itakuwa sisi ni wepesi kutaka msamaha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wamezuilika juu ya tauba kwa sababu akifikiria mimi bado ni muovu, bado mimi nazini, bado nala riba, bado nina kadhaa, bado mimi mshirikina. Jambo hili linamrejesha nyuma juu ya tauba, kwa sababu wakati mwingine hata yule unayezini naye anaweza kukuuliza, sasa wewe hata kama waswali nini, bado mwenyewe wazini. Haya, akishakwambia hivi, msikitini wapotea, potea msikitini, kwa sababu ushaambiwa sasa uko msikitini waenda na bado wazini. Sasa waswali nini? Wapotea msikitini. Lakini kwanza komeka na zinaa. Ukishakomeka utaleta tauba safi, na ukiona yule unazini naye anakufuta, ama si unaishi hapa Shelbich na unayezini naye yuko hapa, toka nenda zako Mtongwe, au nenda zako hata Mtwapa ukaishi huko, ama vuka hata mjini Kisauni huko utafute nyumba upangishe tena, ili huyu unayezini naye usimuone tena wala asipate tamaa. Ushaona, asikukate moyo kwamba sasa watu kama swali swali hawakujui tu wenzako msikitini kufukuza. Hizo zinaa zote tumefanya hapa tu. Yaani ukaswali uje uzini, ukaswali uje uzini. Toka sasa. Na ile kampani ya marafiki ambayo inakusukuma kwenye uzinifu pia achana nayo. Achana nayo. Maadamu umekuja msikitini Ramadhani mzima umeswali mpaka unajiona sasa ninaweza himili mimi ibada, yale maskani maovu maovu yaepuke, kwa sababu wengi wameharibika kutokana na maskani mbaya. Umekaa na wenzako hautafuni marungi, hauli mugoka, hauvuti bangi, lakini mwisho wa siku utaanza polepole, utaanza tu. Sasa kabla ifike viwango vya kuanza, jiepushe na hizo maskani chafu. Falmusirru ala almasiya, yule mwenye kuendelea na maasi, la yaqbalu nasru nasihin, akubali nasaha za wenye kunasihi. Mtu anaendelea na maovu, wala akubali mawaidha yanayotolewa, au nashi duat, ama nasaha za walinganizi. Wa min thumma qad yuhram min hidayati tawfiq, mwishowe huyu anaweza kosa hidayatu tawfiq, anaweza kosa ile fursa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo wafikia waja wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna wale ambao anawaongoza kwa mapenzi yake tu. Yule mwenye kuendelea na madhambi anaweza kosa hii fursa ya Mwenyezi Mungu. Kama vile mtu, kuna wale wanaopata msamaha wa president akafutiwa kifungo chake. Sawa, mtu kweli ana kesi hii na hii na hii, lakini kuna msamaha wa rais. Kwa hivyo inaangaliwa faili, huyu bana alikuwa apate msamaha, lakini kila wakati akiachiliwa anarudishwa tena kwa kosa hili hili, hata abadilishi. Huyu kosa lake ni hili, na kosa hili amerejeshwa nalo mara nne mara sita. Faili kitazama, aliletwa hapa, alipiga mtu kipanga, kesi ya kwanza. Kesi ya pili ni hiyo hiyo, kesi ya tatu ni hiyo hiyo. Msamaha wa rais ukifika, ndugu yangu, utabaki huko ndani. Hivyo hivyo Allah ni hivyo. Sawa, huyu alikuwa samehewe apate uongofu unaotoka kwa Allah hata bila kuomba, lakini dhambi lake ni hili hili kila siku. Faili yake inaonyesha zinaa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Inaweza kumpelekea mtu kutopata nini? Hidayah tawfik. Ikawa Allah sasa anakupiga muhuri na ile dhambi.
Lakini tunapokomeka na kutaka msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo yako matukio ama uhakika watu kusamehewa na kuongozwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jambo la tatu linalomzuia mtu kutotaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema albid'u fi din, uzushi katika dini. Bid'a inampelekea mtu kutotaka msamaha, kwa sababu bid'a yule aliyezusha anadai kwamba ni ibada, anamridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa hii ni ibada, vipi niombe msamaha? Haiwezekani. Kwa hivyo bid'a inaweza kumpelekea mtu kutotaka msamaha akifahamu kwamba yupo sawa, ni ibada hii, ni mafunzo haya, pia nalo linamrudisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema inna Allah tajaza tauba, Mwenyezi Mungu ameiziba, amefunga mlango wa tauba kwa kina nani? An sahibi kulli bid'a, kwa kila mtu mwenye bid'a Mwenyezi Mungu amemzibia tauba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi tubia akiona kwamba anachokifanya ni sawa. Labda tuhitaje bid'a moja ambayo itafahamika na kwa rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo sahihi, baada ya kutoa salamu kwenye swala, na baada ya kutoa salamu kwenye swala, assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kushoto. Kinachofuatia ni nini Waislamu? Baada ya salamu kinachofuatia ni nini? Nani atasema? Sisi tumeswali dhuhuri hapa pamoja. Naam, ulipotoa salamu wewe Muislamu, kinachofuatia katika mafunzo ya Mtume ni kipi? Naam, Sheikh, naona unataka kujibu. Ni kitu gani? Istighfar. Baada ya salamu mubasharatan, baada ya kutoa salamu upande wa kulia na kushoto, kinachofuatia cha kwanza astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na tukatoa shawahidi mbalimbali katika siku iliyotangulia ya Jumatano ya kwamba baada ya kila jambo jema linafuatana nini? Istighfar. Tukiangalia hata Mtume alipoambiwa idha jaa nasrullahi wal fathu, Muhammad, itakapokuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukombozi wa miji, ikawa sasa wanazifungua nchi mbalimbali zinaingia Uislamu. Waraaita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sasa ukawapata watu wakati huo wanaingia kwenye dini ya Allah jalla jalaluhu makundi kwa makundi, hawana tena hofu, wanaona Muhammad ana nguvu, hata tukislimu tutapata ulinzi. Sawa, kwa sababu leo watu wengi wanazuilika kuingia kwenye Uislamu kwa sababu ya unyonge wa Uislamu. Mtu anajitazama, mimi nikiwa Muislamu nitafukuzwa kwetu, nikifukuzwa kwetu family ikinikata, jamaa wakinisukuma hivi, Waislamu watanitazama kweli? Sawa, na hatuwezi. Wangapi leo wanasilimu familia zao zinawakata kabisa kabisa, na sisi tunashindwa hata kuwasaidia Waislamu wapya hao. Sasa mtu wakati mwingine anajifikiria, mimi niseme ashhadu alla ilaha illa Allah, itakuwaje kwetu nikishafukuzwa? Jamaa watatazama. Mtu anabidi anabakia kwenye ukafiri kwa sababu ya hofu, na jambo hili liko wazi, liko wazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukishaona nusra ya Allah imefika, miji imefunguliwa, watu wanaokubali Uislamu kwa wingi, usikite mikono nyuma, sema mashaallah, upumzike. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kwanza msabihi Allah tabaraka wa taala, msifu, kisha mtake msamaha. Sasa Mtume anaambiwa atake msamaha, kwani amefanya dhambi? Si jambo jema hilo? Lakini kinachofuatia ni fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Na baada ya swala umeshasali umemaliza, kinachofuatia baada ya salamu tu astaghfirullah, Kwani hii swala dhambi si jambo jema, lakini tunataka msamaha. Kwa nini? Kwa sababu hatujaitekeleza kwa namna anavyoitaka Allah. Kwa hivyo Allah atusamehe kwa mapungufu tuliokuwa nayo ndani ya nini? Ya hiyo swala. Kwa sababu kweli ule kweli, tunapofunga swala zetu sisi, maarifa yetu, nyoyo zetu ziko moja kwa moja kwenye ibada ya swala na Mwenyezi Mungu, ama zinasikiza hata mapikipiki nje? Na maarifa yetu yako hapa kwenye msikiti ndani ya swala na mafungamano yetu na Allah, ama hata mtu akiwa huko nje akizungumza, unaweza bado kusema mtu fulani ulikuwa umeniita kwa swali, si ndio? Lakini wasahaba wa Mtume tukiangalia wakati wa Umar bin Khattab, masahaba walidungwa visu na Umar akadungwa visu kwenye ndani ya nini? Ya swala. Lakini Umar huyu alikamilisha nini? Swala. Na akauliza masahaba wenzake, je, imekamilika sala? Imekamilika, si ndio? Sasa tujiulize, swala hii ya Umar na sisi ziko sawa? Sisi udungwe kisu ndio baki swala inawezekana? Eh? Tuache kisu kikubwa, papite tu komba mwiko, mende atoke kwa chooni, aanze kuruka, apite kwenye miguu. Sisi tunainua miguu apite. Muislamu anainua mguu apishe nini? Mende au tandu au jongo, atoke kwa kibla apite huko tandu. Si ajabu Muislamu akaruka kisha kukuta safu yake, si ndio? Sasa hii tayari inatufahamisha kwamba sisi sala zetu zina upungufu mkubwa. Ndio maana baada ya salam, astaghfirullah, astaghfirullah. Bwana mmoja amemfuata ahadu salihin, ameenda kwa mmoja kati ya watu wema, anamwambia mimi bwana nina tabia ya kusahau sahau, nikiweka kitu pale na sahau. Sawa, je, nitafanya nini nikumbuke kitu changu niliweka pale fulani nikasahau, sikumbuki kabisa? Yule bwana akamwambia, nenda kwa tawadhu uswali. Ufanye nini? Uswali. Kweli alifunga swala tu, na salama, ashakumbuka kitu chake wapi, ashakumbuka pale alipokiweka. Na hata sisi leo kama umesahau kitu chini kwenye swala peke yake, ile Allahu Akbar, kumbe nilikuwa nimeweka chini ya meza bwana. Na ukimaliza sala unaenda moja kwa moja kwenye meza yako ukaangalie, na ukifika kiko hakuna. Sasa swala hizi zinamaliziwa na istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Naam, tukienda katika hilka ya pili.